Kumbuke Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Haya ni maagizo ya kichungaji kwa mtumishi wa Mungu ambaye neema anayo lakini bado anahitaji kutiwa moyo. Kwa lugha rahisi, jizoeze utakatifu, usafi wa imani, usafi wa kinywa chako, bidii ya kumtii Mungu, bidii ya kumtumikia. Usiwe na sababu ya kulaumiwa na mbingu. Jiweke katika hali ambayo utafanya kile ambacho unatakiwa, sio unachokitaka. Mwili hauokoki, mwili unatishwa. Ndio maana Biblia inasema vifisheni viungo vilivyo katika nchi. Lazimu uamke alfajiri, amka. Ikilazimu ukeshe, kesha. Ikilazimu usile, usile. Discipline yourself. Tuko katika kipindi kibaya. Haijalishi uliokoka miaka mingapi iliyopita, ili ubaki mtakatifu, ubaki mshindi, lazima ujizoeze. Kuna wakati mwili utakuwa hautaki, kuna wakati ratiba itakukataza, lakini bado utaua unakutaka ukae ndani mwako. Lazima uwe mtakatifu, kwa sababu tunayemwabudu ni mtakatifu. Ikilazimu hata baadhi ya mahali unaendaga usiende, usiende. Hata marafiki ulionao kila siku ukikutana wanakuchafua, unarudi umechafuka, usiende. Haijalishi una kipawa gani, ili uwe mshindi unahitaji mazoezi, kwa sababu unautafuta nini? Utaua. Inaweka jamani, kwa sababu hakuna kilichobaki. Kufumba na kufumbua mwana wa Adamu atatokea.